Ndio.
Mimi naitwa Director Boaz kutokea Moz Public TV. Tumesikia kuhusu kuwakilisha nyimbo. Je, mliweka limit ya nyimbo kuanzia mwezi gani na nyimbo ambayo itakayoanza mwezi gani isiruhusiwe kupelekwa?
Ya limit ipo. Nyimbo ambazo zinatakiwa zisubmitiwe ni nyimbo za mwaka. Yaani ukiwa ulitoa ngoma yako ndani ya, yani iwe haijamaliza mwaka, yani tuseme ndani ya mwaka huu ndio nyimbo ambayo inatakiwa ipigiwe kura. So utoe ule wimbo ambao ulitoka mwaka jana, mwaka juzi, hapana. Tunataka wimbo ambao ni wa mwaka huu ndio utapigiwa kura. Asante.
Sawa, mmejipanga vipi kudhibiti rushwa?
Na mwisho
Kwa sababu haya mambo yanapokuwa yanafanyika asilimia kubwa, si hatujajua ina rushwa inatoka vipi, lakini kunakuwa na swala la rushwa. Sasa upande wa wasanii kuwafuata nyie, wanahitaji bwana, mimi nahitaji niwe msanii bora, mimi nahitaji. Sisi tunachotaka kujua au watu wanaotutazama wanahitaji kujua nyie mmejipanga vipi kudhibiti rushwa.
Ya swali nzuri. Wewe ni mwandishi kutoka wapi?
Moz Public TV.
Okay. Sawa, umeuliza swali nzuri kuhusu kudhibiti kuhusu nani kutoa nani rushwa kwa wasanii. Nafikiri kuna system ambayo imetengenezwa na uongozi. Pia utoaji wa tunzo una utofauti fulani hivi wa kwetu na labda na mazoea. Sisi tupo online zaidi. Kwa hiyo kura zote zitakuwa zinaonekana kwamba huyu ameshinda, huyu hajashinda. Academy itakuwa na nafasi ndogo sana ya kukagua, ya kutoa maoni yao kwamba huyu anatakiwa kushinda, huyu hatakiwi kushinda. Kwa hiyo nafikiri kwamba mpaka mtu aje atoe pesa na huku online inaonyesha watu walivyopokea yule msanii, itakuwa kama vile tunataka tuharibu hichi kitu chetu kwanza. Kwa hiyo upande wa rushwa kwanza, sisi kama Trending hatuwezi tukasupport kwa sababu ni kuzidi kudidimiza, na sisi tunataka tuje tukuze. Asante.
Sawa, swali langu kwa KUHKU Kamseleleko ambao ni sponsor moja kwa moja wa hili tukio. Nataka nijue nyie mmejipanga vipi kuhakikisha hafla hii inakuwa kubwa, inakuwa ya tofauti na hafla nyingine ambazo tumezoea kuziona.
Nijibu mimi. Sawa. Ya KUKU kama KUKU tumejipanga kwa sababu KUKU ina wadhamini wakubwa sana ambao wanaojielewa na ambao wanajua nini wanaenda kufanya. Sababu tukija kufanya hapa kwetu Checheni hakuna kundi ambao inafanya sherehe au hafla kubwa kuzidi KUKU Kamseleleko. Maana pale tuna wadhamini wakina Jimixia, wakina Peter, tuna wadhamini wengi wakina Aline, wakina nani, kwamba wewe mwaliko unapoingia pale tu ndani na unaposikia kwamba jina la KUKU ndo wafadhili kwenye shughuli yote ya mle ndani, lazima utaona kwamba hapa kuna jambo linaenda kufanyika, kwamba services zitakuwepo nzuri tu ya tofauti zile wanazozoea kwenye sherehe za vumbi vumbi.
leo tupo tarehe ikifika tarehe 15
Okay.
Yes.
Na kwa nini mmetaka kusponsor Trending Nyarugusu na sio make? Kuna makundi mengi ambayo wanatamani kufanya kitu kama hichi lakini wanakosa ule udhamini. Nyie mmeona nini kwa Trending Nyarugusu hadi mkasema sasa ngoja tuwasupport hapa?
Ya cha kwanza ambacho sisi KUKU Kamseleleko mpaka tumefikia wakati wa kuja kumshika Trending mkono ni kwamba kitu anachokwenda kukifanya ni kitu ambacho ameleta idea kubwa sana hapa kambini, kwa sababu tumeona mazingira, vitu ambavyo wameandaa kama vile utoaji wa zawadi ni tofauti na watu walivyokuwa wakizoea. Kwa sababu tukiangalia kwenye tuzo mbalimbali ambazo wasanii wamepata, walikuwa wakitumia trophy zile za mbao, lakini Trending Nyarugusu alikuja kwetu akatuonyesha hisia zake, akatuonyesha idea zake za kazi na vitu ambavyo anahitaji vipatikane, akawa amefanya, tukaona kwamba hiki kitu anachokwenda kukifanya ni kitu bora sana, ni lazima tumuunge nini mkono. Sisi hatuungi kundi au kuunga mkono yani watu ambao wana malengo zaidi sana yale ya kiufasaha zaidi sana. Sisi tumewaunga watu wa Trending mkono kutokana na kitu anachokwenda kukifanya ni kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kuonyesha taswira nyingine kwenye nafasi ya sanaa.
Okay. Yeah, sawa.
Yeah.
Ina maana likija kundi lolote ambalo wanania Thabiti, tukiachana na kundi taasisi na watu ambao wanahitaji kufanya kitu kama hichi, mko tayari kwa support?
Ya, tupo tayari kwa sapoti, lakini tunaangalia kwanza kitu gani ambacho unawaletea watu.
Okay.
Ni cha msingi gani? Ya, kina manufaa gani? Kwa sababu kama hiki hapa cha trending ambacho wamekiandaa, tumeona kina faida gani kwa sanaa yetu hapa kambini.
Okay.
Kwa sababu hata kama upo chini, ukiona mwenzako kapata tunzo, utaongeza bidii.
Okay.
Maana hii hapa kwa jinsi tulivyowasiliana watu wa trending, sio kwamba ndo inamalizika ndo mwisho eti kwamba tunapotoa mwaka huu labda mwaka unaokuja watapotea. Hii hapa ni endelevu mpaka pale makazi atakapofunga nini kambi.
Okay.
Ya, na inawezekana mwaka huu ametuchukua sisi kama wafadhili, mwaka mwingine kuna uwezekano akachukua watu wengine wakamfadhili kwenye swala kama hilo. Yaani sisi tunafadhili watu wenye maono na kitu chenye malengo zaidi sana.
Sawa, upande wa Trending Nyarugusu kuna swali ambalo nataka niulize. Kuna vipengele ambavyo nimesikia hapo, kuna vipengele 14 kama sijakosea, 14, lakini kuna vipengele ambavyo havipo. Tumeona kuna best director, kuna best video director, lakini hatujaona vipengele upande wa waigizaji. Kuna kipengele kimoja tu ambacho ni best actor. Hili swali limekaa vipi? Ni kwamba nyie hamko focus na waigizaji, mko focus kwenye muziki au vipi?
No, kote tupo, lakini kwa muda huu tulitaka kwanza tu, sio kwamba huku kwenye actor ndo wapo sana. Yaani ndo tumewanyima nafasi. Ni kwamba hata huku kwa wasanii pia na wenyewe sio wengi sana. Na ili swala unajua hii ni mara ya kwanza, nafikiri mwakani tazidi kuboresha, kila kitu kitakaa vizuri, wala wasiofu kabisa.
Okay.
Yeah.
Tutegemee kuona KUHKU KAMSELELEKO na nyinyi mmefanya kitu kama walichofanya watani wenu watoto wadogo kuchezesha ligi.
Ya kwanza, KUHKU KAMSELELEKO kuhusu swala la ligi lipo mezani, na kuna kipindi niliwahi kulitangaza kwenye magrupu mbalimbali, lakini kulitokana tu na changamoto ambayo mfadhili alikuwa anataka fadhili ligi akawa amepata nini matatizo. Alipata changamoto akafanya ajali, gari likaharibika vibaya sana. Sasa zile hela ambazo alikuwa anatumaini achezeshe ligi zika, ila ajimixie bando, ana mpango huo wa kuchezesha ligi. Anachezesha ligi pamoja pia na kuja kusapoti tena mashindano ya wasanii pia yatakuwepo, najua mwakani. Baada ya kumaliza hii ya trending anaanza kujipanga kwa sababu ya hilo swala la kuchezesha ligi.
Sawa, msemaji wa Baraza la Sanaa, ningetaka unijibu hivi hichi kitu ambacho wamefanya KUHKU KAMSELELEKO na Trending Nyarugusu, upande wenu nyie mmelipokea vipi ili swala na limetengeneza kitu gani kwenu?
Nashukuru. Kwanza kabisa nimesikia baadhi ya swali lako la mwanzoni kule, umeuliza mtu akuuka mseleleko kwamba kumbe mtu yoyote au kundi lolote ambalo anaweza kafanya kitu kama hichi mko tayari kulisapoti au vipi? Nataka kidogo niweke vizuri hapo kwa sababu naamini jamii yetu au watu wengine kuelewa kidogo ni kitu kigumu. Aidha mapokezi, unaweza kuongea jambo hili lakini kwa mapokezi tofauti. Nataka niweke bayana kwamba sio kila mtu mwenye dhamana ya kutoa tunzo. Hilo ni la kwanza, na lazima watu wote walizingatie, kwa sababu najua vijana kwa hela ambayo naamini baadhi wanayo, inakuwa ni jambo la kulala na kuamka, amekuja tayari ana idea ili tu apate jina, avume na weka tunzo. So tulipofikia sasa hivi tufahamu ya kwamba sio kila mtu mwenye mamlaka ya kutoa tunzo za sanaa, kwa sababu imekuwa kama vile kasumba fulani, TV ni most public, tayari tuna tunzo yetu tunatoa. Takiwa kidogo tuishi vizuri hapa. Sio kila mtu mwenye mamlaka ya kutoa tunzo za sanaa. Mamlaka ya sanaa Nyarugusu au kwenye Baraza la Sanaa ndo taasisi pekee iliyopewa mamlaka hayo. Na ili mtu mwingine apate kibali cha kutoa tunzo lazima pia apewe mamlaka hayo na Baraza la Sanaa. Na ndio maana baada ya trending Nyarugusu naamini ni tunayo muda mrefu, tunafahamu kwamba inaanza vipi na iko vipi. Kwa hiyo kuna mahusiano na kuna mawasiliano baina. Kwa hiyo mpaka waliokuja na idea hii kwa mwaka huu kutoa face to face kama hivi, walifika wakatoa approach, wakaeleza mipango yao iko vipi, wakaja kidogo na maelezo na kuomba kibali hicho au mamlaka hayo waipewe ili waweze kufanya kitu kama hichi. Baraza kwa sababu tuna nia njema, hatupo hapo kwa ajili ya kumbania mtu au nini, no. Tupo kwa ajili ya maendeleo ya sanaa yetu. Na kitu kama ni cha maendeleo, lakini pia tunaifahamu trending Nyarugusu before ya hapa. Tuko hapa mamlaka hayo wafanye hili swala ili wasanii au sanaa yetu iweze kuneemeka kupitia tukio hili. Kwa hiyo nafikiri ndio swala lako la msingi kwamba sio kila mtu mwenye mamlaka hayo. Sijui kama nitakuwa nimelijibu vizuri.
Tunaelewa?
Kwa hiyo tumewapa trending na sisi kwetu tumelichukulia kwenye positive way kwamba limekuja kuongeza value katika mziki wetu. Tunafahamu tunzo ni moja. Mimi na baraza tunaamini ni moja ya sehemu au kitu muhimu kinachoongeza value ya sanaa. Kwa hiyo kuipata hii brand ya kuwa msanii bora, video bora, director bora ni moja inaongeza thamani katika career yako ya mziki, career yako ya sanaa yote unayoifanya. Kwa hiyo inaongeza juhudi, utaongeza bidii. Aidha wengine ambao wamefeli watapata ile shauku ya kuendelea kuongeza bidii zaidi. Kwa hiyo sisi kwetu tumechukulia kwenye positive way kwamba kitakuja kuongeza, kitakuwa na impact baada ya kufanyika na kitaongeza chachu. Lakini cha pili ni muendelezo, kwa sababu baada ya hili nafikiri ya kwetu kama baraza Record Award nayo ipo njiani. Kwa hiyo tukiwa na mbinu, inawezekana huyu akashinda huku, lakini tuzo nyingine inapokuja mwingine akashinda mtu mwingine. Kwa hiyo tayari itakuwa ni ile amsha amsha zipo katika tasnia yetu.
Sawa. Na sasa hivi kuna mgawanyiko wa wasanii. Wamoja wanaamini kile mlichotoa kama katiba, wengine hawaamini. Je, unatuhakikishia vipi kwamba hili swala linakwenda kuwa katika hali iliyo nzuri, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unasimamia sanaa, wewe ndio mtu ambaye uko karibu sana, wewe ndio unaelewa sanaa iko vipi hapa kambini.
Kwa cha kwanza mimi sio ambaye ninasimamia sanaa.
Msemaji
Lakini cha pili kuelewa sanaa, naamini wengi wanaelewa sanaa. Kwa hiyo sio mimi mwenyewe. Umesema swala katiba
ya swala.
kama ime
Kuna watu wanakubali, kuna wengine hawajakubali.
okay. Okay, katika hilo ni kwamba tunatumia hili jukwaa kwa sababu ili ifike. Ndugu zangu, kupitia nyinyi waandishi wa habari, nyinyi ni waelimishaji wazuri. Lakini mimi hili muda mwingine tutawapa lawama kwa sababu ni kama vile nyinyi hamtekelezi majukumu yenu ipasavyo. Mnakwenda mnapata jambo ambalo tayari mna maelezo kabisa sahihi, lakini nyinyi mnavyokwenda kwa wadau au wasanii inawezekana wengine hawakuwepo. Nyinyi mnakwenda kwenye engo mpate content, kwa hiyo mnakwenda kama vile yani unauza swali ambalo ndani yake unataka msanii aongee vitu negative way ili mradi wewe uweze kufuatilia upate views. Sasa sisi swala katiba alikuja kwa ajili ya kuja kufanya chokochoko, badala yake limekuja ili tutengeneze twende vizuri. Kwa hiyo ambaye anitakia mema sanaa yetu Nyarugusu akikataa katiba ni kama vile sio wa kwetu na apende maendeleo ya sanaa yetu. Na sisi kama baraza hatujileta katiba wala hatukuona katiba ifanye kazi kwa nia mbaya, badala yake ni kwa misingi mizuri ya sanaa yetu. Nafikiri kikao cha mwisho aliongea waziri au dezoni mwenye zamana ya vijana, sanaa na michezo, pamoja na mtu ambaye anasimamia idara ya vijana, sanaa na michezo kupitia shirika linalotuhudumia. Walieleza wazi kwamba hili swala, na mimi tena sitaki tena niongeze mambo mengine ambayo wao hawakuyazungumza. Hili swala sio la kwangu, badala yake lipo katika mamlaka inayotuweka sisi hapa Nyarugusu, wanahusika katika hili swala. Kwa hiyo sisi kama vile walezi na sisi nao tulitaka swala liwepo ili angalau sanaa yetu ifanyike kwa utaratibu, ifanyike kwa uhuru, ifanyike kwa maelekezo ambayo hata ukienda kwa viongozi wanaotusimamia tusiwe na ile kwamba kuna mazingira mengine tunaanza kujificha, sijui nini. Sasa ili tusijifiche, ili tufanye sanaa kwa uhuru, tumelazimika tuwe na katiba ambayo itakuwa imeeleza mwongozo wetu, tunafanya kazi zetu kwa utaratibu gani. Wakatulazimisha katiba inatakiwa ipatikane immediately ili mradi sanaa hii ifanyike kwa misingi iliyonyooka. Wenzetu wa Afren tayari wana katiba ambayo inaongoza leo hii, ndio maana unaona vitu vingine wanaifanya kwa uhuru. Kumbe sisi nao wasanii, ili tufanye vitu vingine kulingana na malalamiko yetu ambayo tulikuwa tukiyapeleka na maombi yetu, tunakubalia hili vipi? Na wakati je, miongozo yenu inasemaje? Katiba yenu mnayo? Katiba hatuna. Sasa kitu chenye kuwa na watu 1000, taasisi ya sanaa ina watu wasiopungua 1000.
Sasa watu 1000 mnaishi bila kuwa na mwongozo wa kisheria. Hivi inaenda? Hapana, haiwezi kwenda. Ndio maana katiba imekuja ili taasisi yoyote lazima iwe na sheria. Na sisi ndio maana tumeona angalau sheria tuimalizie mapema, na tayari tumeshaipeleka kwenye ngazi husika, wanaifanyia kazi. Tunachosubiria hapa sisi ni kwamba tufanye kazi kwa uhuru baada ya vikao vitakavyofuata baada ya kuwasilisha katiba. Kwa hiyo niombe kwa wasanii, wadau, naona panic zilikuwa nyingi baada ya kusikia katiba, lakini ni kwamba tuwe na spirit ya kuishi chini ya sheria. Tuwe na imani hiyo ya kuishi chini ya sheria, sio kuishi tunavyotaka. Ila tuombe kwamba tupokee vizuri katiba yetu, imekuja kwa nia njema ya kutusaidia sisi. Wasanii wetu walalamika wengi, wengine na wajua hata kwa majina, wengine nawaheshimu sana, lakini sisi ni viongozi, hatuwezi kufuatilia maneno yao. Waliongea kwa hasira nini, kwa sababu, ila niwaombe tu kwamba wasiwe na doubt yoyote ile, katiba yetu inakuja kuwalinda wao na kuwaheshimisha. Asante sana.
Sawa, kabla hamjamaliza kuna kitu nilitaka niweke sawa. Swala la kusubmit wimbo nafikiri utakuwa na limit. Tumewapa mwezi mmoja, yani leo ni tarehe 16, ifikapo tarehe 15 mwezi wa 11 itakuwa ni limit ya kusubmit wimbo wako. Kwa hiyo kwa msanii yoyote ambaye anataka maendeleo yake anatakiwa submit wimbo mapema ili mashabiki zake waanze kumpigia kura mapema. Nafikiri ni hilo. Na kuna sehemu na nafikiri jamaa hapa wa Kukuu kuna kitu alitaka akumbushie kidogo. Kadi mtatolea wapi sasa?
Ndio masuala ya kadi tunazungumza
Ya sawa.
sasa kusubmit
Kuhusiana na swala la kadi, kadi tayari zimeshachapishwa, zipo kupitia
Sasa si jamaa tumeacha kwanza
Pesa Oscar hapa. Utakuja utapata kadi. Utamwona ndugu yangu Asmani msajiliwa, mtu wa Kukuka Mseleleko.
kusubmit isingekuwa muda mrefu sana, kwa mwezi mzima katiba tu.
Pia nina mwandishi wangu hapa Elsos, pia utampata.
hata tuwape mwezi mzima. Lakini
Ninaye Benjamin pale, utampata, utapata kadi.
utakapokuwa umepiga kura utakuwa unajua.
Pia tupo na dada yetu Reji pale, utampata, utapata kadi.
Hivi imeshafika kwenye hatua gani.
Kusubmit kunaanza kabla hapo.
Pia tuna ndugu yetu ambaye tuko naye kwenye kampuni moja ya Kukuka Mseleleko Tia Kale, utapata kadi hizo. Ya kwa watu wa Marekani, kwa wale wanaotaka kufadhili kadi, basi wanawasiliana na Jimixie Bando ATM, basi utaweza kupata kadi kwa njia online kwa watu wapo nje na Afrika. Yeah.
Ya, nafikiri tumemaliza. Labda kuna mwandishi yoyote ambaye labda kuna swali la nyongeza anaweza akauliza, lakini kama hivyo nilivyosema kwamba tumewapa mwezi mmoja wa kusubmit wimbo wako, na kuna sehemu ambayo tumeitoa kwa ajili ya sisi kama academy kukaa na kuchambua tujue mshindi ni nani. Hivyo nafikiri tumemaliza. Kama kuna mwandishi ambaye anaweza kuuliza tena aulize, nafasi bado ipo, lakini kama haipo tumemaliza.